Mbunge wa Mvita Mohamed Machele amezindua rasmi kukamilika kwa madarasa 4 katika shule ya msingi ya Marycliff eneo la Tononoka, kaunti ya Mombasa.
Malengo ya kufanya haya ni kwa kuhakikisha hawa watoto wetu wa kike wahisi pia wao wanasoma kwenye mazingira mazuri. Hawa wanafunzi si wadosi. Hawa wanafunzi wanaishi hapa chini Chuda, almost 80% wanaishi hapa kwenye slum settlement. So hawakubarikiwa kule kuishi na wazazi wao vizuri, lakini sisi tutahakikisha wamepata masomo na wamekaa kwenye madarasa vizuri, ili yule mwanafunzi atafanya bidii na kuhakikisha maisha yake ya mbeleni yako sawa.
Zungumza katika hafla hiyo, mbunge wa Kimatutu Masaba amedokeza kuwa chini ya mfuko wa CDF shule hiyo na zingine zilizo eneo hilo zitanufaika na kuimarisha elimu hata zaidi.
Mkoba wa CDF, shule letu litaendelea kuwa kubwa na watoto wetu watapata mahala pazuri pa kusoma. Mheshimiwa Machele, asante kwa kusikiza kilio cha wazazi wa shule hili na watoto wako. Kwa nini tusipatie hawa watoto malkia wetu hapa nafasi nao kesho wawe wajumbe? Na hiyo yawezekana kupitia elimu. Tusomeshe watoto wetu, kesho wawe watu wa manufaa katika taifa. CDF inabadilisha maisha sana sana ya watoto wetu.
Aidha, Machele ameahidi ujenzi wa maabara pamoja na chumba cha ICT ambacho wanafunzi eneo hilo watanufaika nacho kimasomo. Vilevile ametaja kandarasi ya ujenzi wa shule ya walemavu ambayo inatarajiwa kuanza kutoa fursa mbalimbali kwa walemavu kupata elimu.
Tunajenga secondary school ya Ziwani for the Deaf. Kandarasi imetangazwa, waliojaza wamejaza, tunangojea board wafanye evaluation wa award contractor aingie site January, tuhakikishe ile shule iko tayari. Wale watoto wetu ambao wamezaliwa mabubu ama bila kusikia wanapata tabu. Hakuna secondary school ndani ya Mombasa. Mzazi lazima apeleke mtoto wake Thika akasome, na wazazi wengi hawana imani. Mtoto akifika grade 8 anaacha skuli. So tulienda pale kwa shule, wakaniomba wanataka secondary school, nimepata CSR ingine inaenda pale. So sisi tutafanya bidii kuwajibika. Darasa 4 hizi tumejenga ambazo zitatumika kwa junior secondary.
Usemi huo umeungwa mkono na viongozi eneo hilo kusema kuwa NCDF ipo na ipo kwa kudumu.
Wale ambao wanafikiria NGCDF itaenda, nataka niwahakikishie kwamba ni wao ndio ambao wataenda wabakishe NGCDF hapa. Na nazungumza hivyo kwa sababu wale ambao wananijua, nikianza kurea zaidi mpaka wazee wa kaya nitawaleta kwa haya mambo ya NGCDF. Mwajua? Sasa sitaki tuende huko kwa wazee wa kaya. Lakini ikiwa ni Senate, atakayepinga NGCDF ajue ataenda, NGCDF itafanya nini? Itabaki.
Hatutakubali yeyote ambaye anajaribu kupiga CDF. Watoto wanaotoka kwenye familia maskini ni kupitia CDF wanapata basari, wanaweza kuendeleza masomo yao.
Kaka Ken 254, Mombasa.